Yangu naitwa Martin Munisi, ni diwani wa Machame Magharibi. Utakumbuka kwamba mwezi wa 4 nilifika hapa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuwasilisha maombi ya kutaka kuishtaki serikali, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia na kutaka kumshauri Mheshimiwa Spika kwamba alishauri bunge tuweze kuahirisha uchaguzi mkuu wa 2020 kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Ni ukweli nilipokuja hapa hofu ya ugonjwa wa corona ilikuwa ni kubwa kwa taifa letu na pia kwa dunia nzima na mataifa mengine ya Afrika. Lakini leo hii nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuomba kuiondoa lile kusudio. Tena baada ya kupata taarifa kwamba tayari ofisi ya mwanasheria mkuu ilishaitaarifu mahakama na ilishawataarifu watu wa tume kwamba wajiandae kwa ajili ya kuja kwenda kukutana na mimi mahakamani. Hilo kusudio nimeliondoa kwa sababu kwa sasa hivi hofu ya corona sio kubwa. Serikali imefanya kazi kubwa sana kutoa elimu, lakini pia kuhakikisha kwamba inadhibiti maambukizi ya ugonjwa huu yasiyo makubwa. Kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyoifanya kuhakikisha kwamba anatuongoza vizuri kwenye vita ya corona, binafsi nimeona kwamba na kila sababu ya kuiondoa kusudio la kesi mahakamani na kuwataka Watanzania kwamba tuendelee kuchapa kazi kwa tahadhari kama jinsi ambavyo serikali imekuwa ikituelekeza, hasa Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa sio usumbufu, hii ilikuwa ni hali nzuri ya nia nzuri ya kutaka sisi kama Watanzania tuweze kwenda kama wamoja. Kwa sababu kama corona ingekuwepo au kama maafa yangekuwepo ya ugonjwa wa corona, maana yake pia tusingeweza kufanya uchaguzi. Lakini kutokana na hali imekuwa ni nzuri, lakini hali hii nzuri lazima tumtaje jemedari ambaye ametuongoza vizuri, haswa pale alipotuongoza kwenye swala la kumtanguliza Mungu. Ilikuwa ni jambo ambalo ni zuri na la aina yake kabisa. Ndio sababu na mimi nimeona kuna kila sababu ya kuiondoa kesi hii mahakamani na tusiendelee tena kuwa na kesi ya kuzuia uchaguzi, kwamba uchaguzi mkuu 2020 uendelee kama kawaida. Ofisi ya mwanasheria mkuu ilishakubali maombi yangu na ilishaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iandae wanasheria kwa ajili ya mimi kwenda kukutana nao mahakamani. Lakini kutokana na hali ya nchi jinsi ilivyo nzuri, nimeona kwamba jambo hili tulisitishe kwa maslahi mapana ya Watanzania.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, kishirikiana na diwani wa kata ya Machame Martin Munisi kuleta maombi Mahakama Kuu kupitia kwa Attorney General, yani mwanasheria wa serikali, kuweza kuishtaki serikali pamoja na mwanasheria ili waweze kupeleka uchaguzi mbele kwa ajili ya ugonjwa wa corona ulivyokuwa umeshamiri. Lakini tunajua kwamba nchi yetu imekuwa na initiative kubwa sana ikishirikiana na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye ndio amiri jeshi mkuu na mkuu wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba corona imekuwa ni changamoto, lakini jinsi ambavyo tumepambana na kupambana siku hadi siku, sasa gonjwa la corona limeonekana katika nchi yetu kupotea kabisa. Na maombi haya tuliyaleta ili kupeleka uchaguzi mbele, kwa maana ni application ya kuomba kupostpone uchaguzi ufanyike baadaye baada ya corona kuisha. Lakini tu mimi niseme kwa kuwa corona hii ililetwa na Mungu na Mungu huyo huyo ameamua kuiondoa mara moja katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeamua kuja kuwithdraw kesi hii ili yasiwe na merit katika mahakama kuu ambayo yalikuwa yasikilizwe katika mahakama kuu kanda ya Moshi. Na hayo tunayafanya kwa sababu tumeshaona sababu ya msingi ambayo tulikuwa tuyapelekee kufungua kesi hii ilikuwa ni corona, na corona imekuwa tayari sio changamoto tena.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.